Tukisalia na hayo, hospitali za misheni nchini zinaendelea kukabiliwa na changamoto za idadi kubwa ya wagonjwa kufuatia mgomo wa madaktari unaozidi kulemaza sekta ya afya nchini. Katika hospitali ya Christamarianne mjini Kisii, wagonjwa kutoka kaunti hiyo na wengine kutoka kaunti jirani wamelazimika kujilaza kwenye shoroba wakisubiri kuhudumiwa.
Taswira katika hospitali ya misheni ya Christamarianne mjini Kisii ni ya kutamausha. Idadi kubwa ya wagonjwa wanazidi kumiminika hapa, wengine kutoka kaunti jirani kufuatia athari ya mgomo wa madaktari. Wagonjwa wengi wakilazimika kujilaza kwenye shoroba ili muradi wapate huduma za matibabu.
Our bed capacity is 250, but we are overstretched. We have our patients that are along corridors, some are just waiting to be admitted because we are full to the capacity.
Wagonjwa tuliotangamana nao hapa wakiwa na hisia mseto kuhusu hali ilivyo katika hospitali za misheni.
Hospitali za Mission Hospital zinasema NHIF haijawalipa, hali yao ni ngumu na wao kupata madawa. Zingine huwa tunachukua kutoka nje kozi hawajiwezi.
Tunaumia sana na magonjwa, wengine tuko na kansa badala ya kutibiwa hatutibiwi, hatuna madaktari ya kutibu sisi.
Washikadau katika hospitali hizo za misheni pia wakiwa na kilio kuhusu malipo kutoka bima ya kitaifa ya afya ya NHIF.
And we still appeal that if more money is released to NHIF, they'll be able to support us fully. Despite the challenging situation, we are here to preserve life and to support those who come to us.
Wagonjwa wasio na uwezo wa kulipa gharama ya matibabu katika hospitali za kibinafsi wanaendelea kuteseka huku maafa yakishuhudiwa. Mgomo wa madaktari unapoingia siku ya 30, hali inazidi kuwa mbaya zaidi, hususan katika hospitali za mishonari. Wananchi pamoja na wale washikadau mbalimbali katika sekta ya afya wakizidi kutoa wito kwa serikali kuingilia kati hali hii, kwani hali inazidi kuwa mbaya hata zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, katika hospitali ya misheni ya Christamarianne, kaunti ya Kisii.